إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن تميم الداري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. الحديث رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dini ni kunasihiana, na jambo la nasiha ni msingi katika misingi ya dini. Nasihatul ula, nasiha ya kwanza, tahqiqu at-tauhid wal ikhlas wahdahu subhanahu wa ta'ala, au wal ikhlasu lillahi wahdahu subhanahu wa ta'ala. Wasia wa kwanza ambao twahusiana kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa dini ni kunasihiana. Wasia wa kwanza ambao twahusiana leo ni juu ya jambo la kuhakiki tauhid, ambao ndio malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaumba waja, kuumba mwanadamu na majini. Wameumbwa hawa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na kwa hakika hatukuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah subhanahu wa ta'ala amrisha na kuhusia kuwa asiabudiwe isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala msimshirikishe na yeyote. Usipohakiki tauhid, bila shaka utaingia kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Kwa yule anayekufa na dhambi hilo la ushirikina, amejalia kuwa pepo kwake yeye ni haram. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah subhanahu wa ta'ala sema innahu man yushrik billah, hakika yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akafa na dhambi la ushirikina, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ni motoni. Wama lidh-dhalimin min ansar, na madhalim washirikina hawatopata wenye kuwanusuru kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, alwasiyatu athaniya التمسك بالكتاب والسنة بفهم سلف الأمة. Wasia wa pili, tushikamaneni na Qur'ani na Sunna, na Qur'an na Sunna tuifahamu kwa fahamu ya wale wema waliotangulia. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa'tasimu bihablillah, shikamaneni na kamba ya Allah, na hablullah ay alquran was sunnah, tushikane na Quran na Sunna wala tusizozane. Ibadallah, Quran na Sunna lazima tufahamu hivi viwili kwa fahamu ya wale wema waliotangulia. Hauwezi wewe kuifahamu Quran na kuifahamu Sunna zaidi walivyofahamu wale wema waliotangulia. Na tufahamuni, leo tutafahamu Quran na Sunna na tukafuata mienendo ya wale wema waliotangulia, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataturidhia kama alivyowaridhia wale. يقول الله تبارك وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha kwenye kitabu chake kuwa amewaridhia wale wema waliotangulia, wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirun na ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan ay biitqanin, na wale waliofuata wao kwa ihsan, bimaana kwa itqan, wakawafuata wema waliotangulia kisawasawa bila ya kuongeza wala kupunguza. Radiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao, waradhu an, na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni jambo la lazima ibadallah, tufahamuni ni lazima kufuata mwenendo wa wale wema waliotangulia, wala usione aibu kudhihirisha kuwa wewe wafuata mwenendo wa salafu salih. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf وانتسب إليه واعتزى إليه، بل يجب قبول ذلك بالاتفاق، فإن مذهب السلف لا يكون إلا حقا. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله سيما hapana aibu wala halaumiwi yule anayefuata mwenendo wa wale wema waliotangulia, bali ni wajib kufuata mwenendo wao, kwani mwenendo wa wema waliotangulia hauwi isipokuwa haki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu. فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Bora ya watu, bora wa umma, karni ni karne ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa masahaba radhiyallahu anhum. Thumma alladhina yalunahum, kisha ile karne inayokuja baada yao ambao ni karne ya tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, kisha karne ya tatu ambao ni atba'u tabi'in. Kwa hiyo tukifuata mwenendo wao kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale waliofuata mienendo ya wale wema waliotangulia kwa itqan kisawasawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawaridhia hao. ويقول الله تبارك وتعالى فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Wakiamini hao kama walivyoamini wale wema waliotangulia, basi wataongoka bila shaka. Ukienda kinyume na mwenendo wale wema waliotangulia utapotea, utaingia kwenye bid'a na khurafat. يقول الله تبارك وتعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه, hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilihi, msifuate vijinjia vitawatoeni katika ile njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat استغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الوصية الثالثة وصية بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. Wasia watatu ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanzo na wa mwisho. يقول الله تبارك وتعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Allah subhanahu wa ta'ala sema, kwa hakika tumewahusia wale waliokuwa kabla yenu katika watu wa vitabu na nyinyi pia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah sema, al-amru bi taqwa Allah azza wa jal kana 'amman li jami'i al-umam. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah sema, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na wasia huu ulikuwa ni wasia am kwa umma zote. وعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. الحديث رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimpatia wasia sahaba wake amwambia, ittaqillah haithuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo. Na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa Allah, ni miongoni mwa sababu kuu za kumwingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال صلى الله عليه وسلم: تقوى الله وحسن الخلق. رواه الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ni jambo gani ambalo kwamba litawaingiza waja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Faqala alayhi salatu wassalam, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa sababu kuu za kumuingiza mja kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alwasiyatu arrabi'a wa hiya alwasiyatu alakhira fi khutbatina hadha, wasia wa mwisho Ambao twahusiana ni jambo la alistiqama fi din, alistiqamatu fi din, kuwa na msimamo kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fastaqim kama umirt, uwe na msimamo kwenye dini kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. وكما قال عليه الصلاة والسلام قل آمنت بالله ثم استقم, sema kuwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisha uwe na msimamo katika dini, usiwe ni mwenye kuteteleka kwenye dini yako, ufuatane na ushikane na Qur'ani na Sunna kisawasawa, wala usiteteleke. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.